Ebana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Fasihi Media House, kipindi hewani ni Thamani ya Mtaa. Uko na mimi Tasha Di Tasha na mimi kama unavyojua basi kipindi cha Thamani ya Mtaa lengo lake ni kuipa mitaa thamani yake, na leo nimekuja kumtembelea mfalme au nimekuja kumtembelea Afande Sele. Mimi nampa heshima yake bwana, na kwa heshima hiyo nampa yeye mwenyewe ajitambulishe basi, au vipi? Ebana mkuu, vipi?
Poa poa dada mtu, mambo anasemaje?
Fresh. Mimi huenda nikawa nakujua, lakini watu bwana wanataka kusikia mwenyewe ukijitambulisha.
Wanajua anaongea na nani? Naitwa Selemani Msindi Afande Sele.
Simba anaongea au vipi?
Simba Dume.
Yeah.
Yeah, Simba Dume.
Na leo tuko hapa basi tutaongea mawili matatu na Afande Sele, tutaongea kuhusiana na nyimbo yake mpya ambayo imetoka bila Marekani, lakini pia tutaicheza basi ile Karata Dume ambayo yeye amezungumzia katika wimbo wake. Ungana na mimi katika safari hii mwanzo mpaka mwisho. Nataka kujua Afande Sele ataongea nini? Baki hapo hapo. Bwana Afande Sele, nyimbo zako mimi tangu naanza kuzisikiliza kipindi hicho ni nyimbo ambazo mtu inabidi atumie akili nyingi sana kuelewa umeongea nini, lakini pia ni nyimbo ambazo zinahusu ukombozi na mambo mbalimbali. Hivi hizi nyimbo huwa unatumia maarifa gani katika kuandika nyimbo zako? Aidha kusoma vitabu, labda kuna sehemu huwa unapitia unapata maarifa, ama inakuwaje?
Ya, labda kubwa kabisa ni kuwafikiria wengine. Umesema kusoma vitabu ndio kitu kikubwa kabisa nachokifanya kwenye maisha yangu tangu nikiwa utotoni. Nimesoma vitabu vingi sana kwa sababu makuzi yangu mengi hayakuwa ya kukaa na wazazi, kwa sababu sikulelewa na baba na mama. Kwa unakaa na ndugu, labda shangazi, labda mjomba. Kwa unapokwenda kule unajikuta unakutana na ndugu zako wengine ambao ni wa familia hizo, labda wao ni wakubwa. Kwa wakati watoto wadogo wanaenda kukaa karibu na mama zao kudeka, mimi nakuwa sina mama eneo lile. Kwa nakwenda kukaa na mabrother kusikiliza story. Kwa matokeo yake ikanijenga kuwa najua vitu vya kikubwa vikubwa vingi, kwa sababu kama niko primary nakaa na watu wa sekondari. Nafika sekondari nakaa na watu wa labda form 4 nakaa na watu wa form 6. Kwa nikiwa sekondari nakaa na watu wa chuo. Kwa hiyo unakuta ikanishawishi kujisomea vitabu vingi kwa muda mfupi katika umri mdogo, lakini huo utamaduni pia ukajengeka ndani ya moyo wangu. Nikajikuta maisha yangu mengi napenda kusoma, kwa sababu pia lazima tukubaliane kwamba nilipata bahati ya kuweza kusoma masuala kama ya Korani, Kiarabu, kujua nje na ndani ya dini hizi. Nimesoma Biblia, nimejua nje na ndani. Nimesoma vitabu kama vya Aina Binadamu vinavyozungumzia uumbaji, hata mwanzo wa dini na imani zote za dunia. Hivyo ni vya kawaida, lakini pia vitabu vya riwaya nimesoma vingi sana. Kwa hiyo amini usiamini, kwenye kujisomea ndo kuna kujua mambo mengi, lakini kujisomea haitoshi. Katika utunzi kuna kingine kinafuata, kuwafikiria wengine, kwa sababu hayo tunayoyaimba kama nilivyosema ni magumu. Kwa hiyo hata namna ya mapokeo yake ni taratibu sana, sio kama zile nyimbo nyepesi wanazoimba wengi ambazo unaweza kutoa leo, kesho ukaanza kuona manufaa yake. Sisi ni kama vile mkulima wa minazi, wewe na mkulima wa mchicha. Atalima mwenzako mchicha au sukuma wiki, atalima leo, kesho atakula. Wewe utasubiri, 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 lakini ukianza baadaye unakula moja kwa moja. Kwa hiyo muziki wetu ni muziki unaoishi, lakini pia unahitaji utafiti, kujifunza, kuwa makini na kuwasemea wengine ambao hawana sauti.
Mimi wanajiulizaga kama Afande Sele asingekuwa Afande Sele huyu anayeimba mziki, basi angekuwa nani? Natumaini leo utatuambia bwana, huenda kama usingeingia katika muziki basi ungekuwa unajishughulisha na kitu kingine, ama kuna kipaji kingine cha ziada ambacho sisi huenda tukijui Afande Sele anacho.
Ya, kwa swala la kipaji nadhani ni mzee chukua sita. Kwa swala la kipaji, of course vipaji vipo, lakini kwa Afrika kugundua kipaji chako vingi ni kazi, kwa sababu watu wanaweza kuwa nacho kipaji cha pengine hata cha kucheka, lakini hamna namna ya kukiendeleza, tofauti na wenzetu ambao wamewekeza huko. Mtu anaweza kuwa na kipaji cha kucheka nilivyokuambia tu basi, au kukonyeza, akajikuta naye kawa bingwa na akachukua zawadi na akaajiri watu. Sisi huku kipaji kingine zaidi ya mziki sina hakika sana, sasa sijajaribu vitu vingine. Ingawa nilikuwa napenda kucheza mpira nikiwa utotoni na nimecheza mpira sana, na una maana kama ningepata maendelezo pia pengine leo ningekuwa ndo nawakilisha nchi kwenye ma Arsenal, ma Liverpool huko, lakini bahati mbaya sikufika huko.
We.
Sasa nilikuwa na kipaji hicho yani mpaka nikapewa majina ya AKA kwa nacheza mpira. Lakini kama haitoshi, Kikubwa ambacho pengine ningekuwa kabla hii kuwa Afande Sele mwanamuziki, labda ningedumu kwenye kazi yangu ya jeshi tu, sababu ndo kazi ambayo nilikuwa naipenda na of course ni kazi ya wito wangu. Naamini nilizaliwa kuwalinda wengine, na ndio maana nikapata nafasi ya kwenda kujiunga na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, na nikaweza kwenda depo, nikavaa combat za jeshi na of course nikala mshahara wa jeshi.
Naam.
Kwa katika maisha yangu mshahara wa kwanza kula na ndio mshahara pekee, sasa sikuwahi kuajiriwa tena baada hapo, ni wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kwa naweza kusema nje ya muziki ningebaki jeshini, kwa sababu lengo langu la kwenye muziki na lile ambalo nilifuata jeshini ni lile lile, yani kujitoa kwa ajili ya wengine. Ukimwona mtu kavaa combat ya jeshi, ni mtu ambaye kajitoa kuwalinda watu wengine wengi, hata polisi ni watu wa kuwaheshimu sana. Kwa hiyo labda ningekuwa askari, sio lazima jeshi, lakini askari, mtu ambaye ana majukumu kwa ajili ya wengine wengi, hata ikibidi kupoteza uhai wake. Kwa hiyo kwangu mimi ningeridhika pia kwa upande huo.
Umejua basi, kumbe afande hakuwa hivi hivi, afande tu ni jina alojipa, lakini pia alivaa combat bwana.
Joka tena mzee.
Kabla tujaongelea kibao chake kipya cha Bila Marekani, ni kibao ambacho kimetumia
Okay.
misamiati, tunaweza kusema misamiati konzi wenyewe watoto wa kisasa.
Ndugu yangu enda ukamaliza, maliza.
Yes. Ni nyimbo ambayo ukikaa ukitulia ukisikiliza utajua yeye anaongelea nini, utajua amefikiria nini.
Hapo nitateseka.
Kabla tujaenda kuongelea kuhusu kibao chake kipya, mimi ningependa kujua kuna nyimbo nyingi sana huenda wewe unazijua za Afande Sele ambazo umewahi kuzisikia toka huko na huko, lakini huenda yeye mwenyewe ana nyimbo yake moja ambayo yani anasema hii nyimbo bana mimi ilinibeba na mtaa wangu.
Badili mchezo ndugu yangu. Karata dume. Hiyo karata dume.
Hivi Afande, ni nyimbo gani ambayo wewe unasema mimi hapa bwana hii niliishi nayo na ndo nyimbo yangu pendwa miongoni mwa nyimbo zangu zote?
Labda tu niseme nyimbo zangu mimi ni nyingi na nazitafsiri nyimbo kama ninavyoangalia mzazi kwa watoto wake.
Naam.
Ina maana watoto wote ni bora, watoto wote ni wazuri, watoto wote ni ndio maana nasema watoto baya kwako kwa mama yake toto zuri.
Nzuri hiyo.
Kwa hiyo wote watoto wangu na wote nawapenda, lakini kwenye uzao wanaweza kufanana sura wote, lakini wasifanane vipato, wasifanane hekima. Kwa kila mmoja anaweza kuwa na kitu chake ambacho ni bora kuliko mwenzake. Kwa hata kwenye nyimbo zangu, kwa sababu zinatumia mtindo mmoja wa kuelimisha, kutoa ujumbe, labda ningekuwa naimba mapenzi tu kila siku mapenzi, ningesema kuna moja bora kuliko nyingine. Lakini kwa namna yangu mimi nasema ule ambao umewafikia wengi na ujumbe wako umesaidia wengi, unaweza kuwa ni wimbo bora sana. Na bahati mbaya inawezekana wimbo huo watu hawajausikia, kwa sababu kama unavyojua vitu vizuri haipati support kubwa hata kwenye media kama vile vitu vya ajabu ajabu.
Ndio, ndio.
Lakini naweza kutamka nyimbo ambayo ya namna hiyo nayo, lakini ukisema labda mafanikio, mtoto mwingine labda mwenye uwezo kifedha labda kufikisha hatua fulani, mimi kwa siwezi kuongea nje ya wimbo kama Darubini Kali, ambao kimsingi ndio ulikuja kipindi ambacho kuna tuzo za wasanii za Mfalme Rhyme ambayo mpaka leo imebakia kuwa kwangu, pamoja na nyimbo nyingine, lakini Darubini ilikuwa ndio kipindi kile kama kinara, kama kitu ambacho huwezi kukipinga. Ni kwa leo hii ungeweza kusema pengine ni kitu adimu zaidi kwenye dunia, labda tuseme ungesema ni gesi yani, ambao ukiizima dunia inazimika, au labda tuseme ni maji ambao yakisipokuwepo watu wanakufa.
Kabisa.
Kwa hiyo Darubini ilikuwa na umuhimu wa namna hiyo kwa watu kwa kipindi kile, na ikanifanikisha kuwa vile na hapa nilipo. Ila ziko nyimbo ambazo zimefanya kitu kikubwa kuliko Darubini, nyimbo kama Dini Tumeletewa, ambayo wakati inatoka kulikuwa na mgogoro mkubwa. Ulisikia Zanzibar watu wamwaga tindikali kwa ajili ya imani, ukasikia Geita mchungaji kachinjwa kwa ajili ya imani.
Ndio, ndio.
Ikafikia muda watu wanagombana kwenye mabucha kwamba Wakristo wanataka wachinje wao, Waislamu wachinje wao. Kwa ule utaratibu wa zamani ule tuliowekezewa na wazazi wetu, mababu zetu kwamba hawa watachinja na hawa watakula, tukawa tunauondoa bila sababu za msingi. Lakini ndio kipindi ambacho ulitoka ule wimbo, umeona, ambacho kipindi hicho kuna vijana wamekojolea si Korani Mbagala huko, ikawa maandamano. Yaani kulikuwa kuna mtu anachochea ili nchi ingie kwenye machafuko ya kidini. Na ndio kipindi ambacho mimi Mungu akanipa mwongozo, akanipa karama ya kuandika wimbo Dini Tumeletewa.
Ndio, ndio.
Na bahati nzuri kutokana na sisi tunasikilizwa na watu wa chini kwa asilimia kubwa, ule wimbo ukapenya sana kwa watu wa chini, na hatima yake hata wale ambao walikuwa wanachochea wakaanza kuona aibu sasa kwamba kumbe kitu chenyewe kipo hivi bwana, kumbe mambo yenyewe yako hivi. Na wale walikuwa wanachochewa pia wakaona kumbe sina haja ya kumpiga ndugu yangu kwa ajili hii, kumbe inawezekana hiki kikawa hivi, sisi ni familia. Na ukichunguza kweli kila mmoja ana uhusiano na mtu wa imani nyingine, na sisi wote kama Waafrika tuna kitu chetu kimoja kinachotuunganisha, ni rangi zetu, nywele zetu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo mengine haya watu waliamini kwamba yamekuja na hayapaswi kututenganisha. Kwa hiyo
Utakubaliana na mimi kama kila nyimbo ya Afande Sele itakayopigwa basi lazima utatulia na kuisikiliza. Lakini mimi nyimbo yangu pendwa bwana ni hiyo aloitaja Darubini Kali. Hapo katika kuongea akazungumzia kuhusiana na tuzo ambayo alipokea, alichukua kama 2004 tarehe 27 Juni kama sijakosea.
Tarehe mwezi wa 2010, 2004 mwezi wa 4, sasa sikumbuki tarehe, lakini nafikiri 2000, ya kitu kama hicho, Juni, ya 2004, ya umekumbuka vizuri.
2004 ya tarehe 27 Juni ilikuwa. Yeah. Yeah.
Ilikuwa kipindi cha mpunga ya ubwabwa, Juni ile. Tulipotoka tulikula ubwabwa sana.
Tuzungumzie kuhusu hiyo tuzo hapo afande. Yaani ulijisikiaje sasa kwamba wewe ndio mfalme wa rhymes, ulijisikiaje hapo?
Nilijisikia poa, sio tu kule kushinda, ni aina yenyewe ushindi ulivyopatikana, kwa sababu ni tukio pekee ambalo watu walipiga kura kwa uwazi, lakini halikuishia tu kwenye majaji kusema huyu kashinda, walilipeleka uwanjani, kwa maana ukumbini, watu wakajaa, na kitu ambacho kilionyesha kama mimi nimeshinda ni kukubali kwa wale watu ambao waliwakilisha jamii nzima. Lakini kama ilikuwa ni uamuzi wa majaji kama majaji peke yake, labda ningesema kuna kitu kilifanyika ndio maana mimi sikushinda. Lakini wananchi waliona, wakatoa maamuzi wao kwa maneno yao, kwa kelele zao, na hiyo lilikuwa na maana zaidi kwa sababu mimi pia nilishiriki ile tukio nikiwa ugenini.
Yeah.
Kwa sababu Dar es Salaam kulikuwa na wasanii wengi, 90% wametoka Dar pale, na nakuja na wazazi, ndugu, jamaa, lilikuwa jambo kubwa. Kwa hiyo kama ningekuwa si deserve kushinda lile taji, nilikuwa na sababu zaidi ya 100 za kutokushinda. Lakini kwa sababu nilikuwa nimedeserve zaidi ya sababu 180 za kushinda, nilishinda. Sasa nilikuwa na kikosi kazi kizuri, ni nyimbo za maana, zinaeleweka na jamii ilizikubali. Kwa hiyo nafikiri inabaki kwa kumbukumbu ambayo ni njema, kwa sababu nilipata haki yangu nilostahili. Kwa sababu pia natakiwa Watanzania wajue, nje ya kupata tuzo zetu za Morogoro hizi, Sele kapata hiki kapata hiki, lakini mimi ni mtu ambaye naimba vitu vimenyooka, na kama nanyoosha vitu, maadui zangu ni wengi.
Kabisa.
Wako watu ambao wanahakikisha napambana huyu asipate tuzo yoyote ili wimbo wangu usisikike zaidi kwa watu, kwa sababu ukisikika unawafungua watu. Kwa hiyo nje ya tuzo ya Mfalme Rhyme ambayo naamini yenyewe pia nimeipata kwa sababu ilifanyika hadharani na maamuzi walitoa wananchi. Lakini kama ingefanyika nyuma ya pazia bado nisingepewa, wangepewa watu wao ili kuficha kile ambacho nakifanya mimi. Ila Mungu tu aliamua kusimama na, sijiiti nabii, lakini mtu wake aliyomtuma kwamba huyu atawasemea watu kupitia mziki, akaamua aandae tuzo maalum ile moja ambayo ikawa kubwa kuliko tuzo zote za Tanzania, na baada ya hapo ikabakia historia, na historia yenyewe walifanya wasanii wenyewe ambao mpaka leo kila msanii kwenye moyo wake, achilia mbali mambo ya propaganda za kwenye redio na mambo mengine kutafuta promo na kiki, anakiri kwamba Afande Sele ataweza kupata mtu wa aina yake akiondoka duniani labda, na hiyo itachukua miaka mingi.
Yeah.
Watu wa aina fulani wao hawazaliwi kila mara. Tulimpoteza Nyerere miaka mingapi iliyopita, 30 zaidi huko. Tumekuja kupata mtu anayefanana naye baadaye sana, na anaweza kaondoka huyo pia, usimpate mwingine kwa miaka mingi.
Ndio.
Hata kina Bob Marley Jamaica hawazaliwi kila siku, umeelewa? Kina Kennedy Marekani hawazaliwi kila siku. Kwa hiyo nafikiri kuna aina ya watu ambao na mimi najiona niko upande huo, kina Tupac hawazaliwi kila siku. Kwa hiyo Mungu ndo alitaka niwe hivi, akanipa sauti kupitia ufalme ili niwe na tamko la kutosha, sababu ningekuwa sio mfalme Rhymes pengine nisingekuwa na nguvu ya sauti. Lakini ukisema mfalme Rhymes huwezi pinga, ni mimi. Na mfalme maana yake inabakia kwa mfalme, sababu sijajipa mimi mwenyewe nikakaa nyumbani si hapa kwenye chini ya migomba nikasema mimi ni mfalme. Hapana, nilienda mbele za watu, nikapanda gari nchi za ugeni na nikapewa hiyo heshima, nikaja nikapokelewa nyumbani kwetu kwa heshima, na kila mkoa niliokwenda ushahidi wanao walioshuhudia, hakuwahi kutokea kitu kama hicho, kwamba watu walikaa maandamano, walinisubiri. Kwa hiyo taifa lilikubali. Kwa hiyo nadhani ninachofurahia kwamba nilikubalika, nilieleweka na imenipa nguvu ya kufikisha ujumbe wangu kama mfalme, na hilo limebaki nalitunza mpaka leo kupitia na tungo zangu za sasa hivi na za zamani.
Naam. Utakubaliana na mimi ama utakataa? Vijana wengi sasa hivi ama watu wengi tumejawa na kasumba kwamba ili nifanikiwe basi, au ili nitoboe kimaisha, au ili niwe vile ambavyo mimi naota kuwa, basi lazima niwe Dar es Salaam. Lakini Afande Sele ka maintain kuishi Morogoro na kufanya kazi zake, na mpaka sasa hivi bado ni Afande Sele yule yule, bado hajapoteza ladha ya uafande Sele. Kwa mimi nataka kujua kwamba amewezaje, yani ameishi Morogoro na bado ametoa bila Marekani na imeenda vizuri.
Mimi nadhani kikubwa narudi pale pale, yani kuwajaribu kuwafikiria wengine, kwa sababu mimi niliamini Morogoro wakati sisi tunaanza muziki kulikuwa hakuna mtu wa kuweza kuhamasisha watu kwamba watu waweze kuona fulani kafanikiwa na sisi tufanye kitu hiki. Unajua, ndio maana kwenye upande wa mpira tunaweza kuwalaumu wachezaji wetu kwamba kwa nini hawafiki timu kubwa za duniani kama wenzao Afrika Magharibi na wapi. Ni kwa sababu Ukiondoa juzi Samatta kufika kidogo hatua fulani, lakini hakuna mtu ambaye angeweza kuwa mfano.
Ndio.
Watu wakasema kumbe nikikomaa na mpira nitakuwa kama fulani.
Kabisa.
Lakini ukienda Nigeria, kila nyumba kuna mtu ambaye amefanya jambo kubwa kwa ajili ya football. Kwa hiyo ni rahisi kuweka imani kwa wengine kufanya kile kitu kama ni ajira rasmi ukizingatia. Kwa mimi nililitazama hilo kwanza kwamba sasa mimi nimefanikisha kufikia hapa nilipo. Lakini mimi nikiondoka nyumbani hapa, manake ni kwamba wengine hawataona ubora na umuhimu wa kufanya hii sanaa kwa nguvu na kuwakilisha maeneo yetu. Watu wa nyumbani kwetu waseme kumbe bado sisi nyumbani kwetu ni pazuri, kumbe panaweza kuishi mtu yoyote, na kama la ziada ni baadaye teknolojia imerahisisha zaidi. Kwa sababu mpaka leo hii sioni mimi kama kuna umuhimu wa kwenda kurekodi da kama zamani, kwa sababu sasa mimi niko hapa kwangu, nikitoka hapa naenda kwa Dizi. Pure Record ni kama kilomita, sio kilomita, kama vile uwanja viwili vya mpira ndio studio ya Dizi. Hata nikipiga kelele Dizi anakuja hadi hapa. Sasa zamani unakuta pengine unataka kwenda kurekodi da, pengine unaenda Bongo Records. Ni lazima ujiandae siku mbili kabla, upige simu, uandaliwe, na pengine ukifika pale unakuta pengine kuna shida ya umeme. Kwa hiyo na sababu nyingi zaidi ya nyingi, na kila siku zinazaliwa nyingine za kufanya niishi nyumbani mpaka leo.
Ya Afande Sele anajivunia mkoa wake bwana, na ndio maana mpaka leo hii yupo mkoani kwake, yani anang'ang'ania na anang'ang'ana na mkoa wake. Wewe una yani anakwambia yeye kaumbiwa udongo wa Morogoro. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe proud of na mikoa yetu ambayo sisi tunatoka. Kama hujakisikia kibao kipya cha Afande Sele bila Marekani, lakini ni kibao kimoja ambacho kimebeba mashairi mazito sana, kama utakubaliana na mimi.
Kweli sasa unataka kuharibu.
Ni kibao ambacho ukitulia ukakisikiliza, yani utajiuliza Afande aliwaza nini mpaka akatunga ngoma kali kama hii, akatunga mashairi magumu na mazito kama hivi.
Maliza.
Leo yeye mwenyewe atakujibu alifikiria nini, aliona nini mpaka akatunga nyimbo kama hiyo.
Game haiishi.
Afande, hebu tuongelee kidogo kuhusu Bila Marekani.
Narudi pale pale kwenye msingi wa maisha yangu, kuwafikiria wengine zaidi. Bila Marekani nadhani ni kitu ambacho nimejaribu kuzungumzia ukweli ambao dunia inauficha bila sababu, kwa sababu hata hao wa Marekani wenyewe, kwa maana raia wa Marekani, sio wale viongozi wa kisiasa na watu wengine.
Ulafi wa kitamba ni dikteta, kumbe ulikuwa ni ulafi wa kwenda kuiba mafuta, na ndicho kilichofuata. Walibya bado wanajuta, kuna jipya zaidi ya vita na wizi mkubwa wa mafuta. Twende tazama Iraki ya Saddam na Iraki ya malofa yaliyowekwa na Marekani, ipi inanuka damu? Mbona umoja
Jamani, naona kama game hivi ilitaka kuishi hapa. Nani aliibuka mshindi?
Amna Karimu nimempiga. Mimi ndo zangu, mkubwa ashindwi, mkubwa ashindwi ila anachoka tu.
Umempiga? Yes, lazima akubali wewe Afande.
Da, kaza na adhabu.
Basi nikwambie asante sana, tulikuwa wote pamoja tangu mwanzo wa safari hii mpaka sasa hivi nafikia tamati mwa safari hii. Kumbuke kipindi hewani kilikuwa Thamani ya Mtaa. Fasihi Media House ilitupa uwezo sisi, imetupa uwezo sisi wa kutufanya tunaringa na kujidai hapa na Afande Sele. Nikwambie asante sana kwa kunisikiliza na kunitegea macho yako tangu pale mwanzo mpaka sasa hivi. Mimi nikwambie shukrani sana. Ulikuwa na mimi Tasha D, Tasha na mimi tulikuwa pamoja na Afande Sele leo hii tukipiga story 1 2 3. Nikwambie usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kutufollow Instagram, YouTube na Facebook na Twitter pia kwa ajili ya kupata burudani kede wa kede. Mimi nikwambie Afande, asante sana. Nitakuwa mchoyo wa shukrani kama sitoshukuru muda wako ulionipa, na tutakutana siku nyingine pale Mungu atakapotuafikisha, au vipi bwana?
Inshallah tunashukuru, na mimi pia nawashukuru nyinyi watu wa Fasihi Media kwa kuja kututembelea hapa kijijini Pori la Simba, na pia nawashukuru watazamaji ambao wanatuangalia, na ninawatakia kila laheri. Mwenyezi Mungu awatangulie inshallah. Kipindi hiki kuna funga mbili, kuna Kwaresma iko na kuna Ramadhani inaendelea. Maana yake kwamba taifa letu limejaa utando mkubwa wa baraka za Mungu. Kwa hiyo nawatia moyo wafungaji wote, Mungu awabariki sana.
Chukua hiyo kutoka Fasihi yo, tukutane kipindi kingine. Kuna mimi Tasha D.
Kama kulipiza kama.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.